Jumamosi hii yamefanyika mazishi ya rapper Kirsnick Khari Ball, wamfahamu zaidi kwa jina la Take Off, memba wa kundi la Migos. Ni mpwa wake na Quavo, ambaye wakati anapigwa risasi, hiyo ilikuwa ni Novemba mosi, alikuwa pamoja naye na wamekuwa wote. Take Off ni mtoto wa dada yake mkubwa na Quavo. Sasa jana kwa mara ya kwanza tangu kifo cha Take Off, Quavo ambaye amekuwa pamoja na Take Off akawa ameandika tribute yake ambayo imewasikitisha watu wengi. Moja kati ya tributes ambazo zinahuzunisha zaidi nimezisoma katika kipindi kirefu sana, na jinsi ambavyo Quavo ameandika imewavutia watu wengi sana na kuwasikitisha vile vile. Uandishi aliotumia ulikuwa amazing sana, ndio maana watu wengi imewaumiza mno alivyoandika. Sasa nimekutafsiria, ni ndefu kidogo, lakini nikasema ni vyema wana SNS nikawatafsiria ili wajue uzito wa kile ambacho Quavo amekiandika kwa ajili ya kumwaga mpwa wake Take Off. Sasa ameandika hivi: Dear Tech, yeye alikuwa anamuita kwa kifupi tu Tech. Ni ngumu sana kukuambia kwamba nitakukosa, sababu siku zote umekuwa nami na tulifanya kila kitu pamoja. Tangu tulipokuwa dogo umekuwa upande wangu ukiniangalia kama mfano. Macho yako yakiniangalia nifanye jambo lifuatalo, kisha ulifuata nyuma. Mara zote ulihakikisha nafanya kwanza ili ufanye pamoja nami. Hukuwahi kushindana na mimi. Mara zote tulikuwa kwenye timu moja. Ulichukia kucheza dhidi yangu, sababu mara zote nilikuwa nikicheza kwa ushindani na kwa fujo. Kisha nilimsikia mama yangu akisema, mwanangu sio kwa fujo hivyo, sababu sikupenda kupoteza. Kumbuka ndoto yetu ya kwanza ilikuwa ni kuwa tag team kwenye WWE. Tulipenda mieleka ya WWF. Man, tulikuwa na kila mtu mashuhuri. Tulidhani tungekuja kuwa wacheza mieleka wa kulipwa, sababu alivyokuwa akiwaigiliza wacheza mieleka wote vizuri. Kama unamjua Tech, uwezo wake wa kuigiliza ni noma. Angeweza kumuigiliza kila mtu. Muulize tu Dani na P. Mkimya haswa, lakini mkimya katika chumba, lakini alikuwa makini na kila kitu kilichokuwa kikiendelea. Amekuwa hivyo siku zote. Hakuna kilichokuwa kinamsumbua Tech na hakumsumbua yeyote. Ni mtu asiyesumbuka kuliko wote duniani. Kamwe hakuwa akikasirika. Hakuwahi kupayuka, na alipofanya hivyo alinyamazisha chumba chote, sababu kile Tech alichosema kilikuwa ni sheria, na hakuwa akibadilisha mawazo. Hata anka kuweza, ilibidi uache upoe kwa takriban dakika 30. Lakini ndio mtu mwenye vituko ndani ya chumba. Ukimwacha aanze hamalizi. Na mwisho, lakini sio kwa muhimu, alichukua muda kwa kila kitu. Tuliita muda wa take off. Kila tulipokuwa tukichelewa kwenye show angesema Mungu atatufikisha muda sahihi. Baadhi ya show Mungu alifanya, zingine tulichelewa. Pointi ni kwamba alimwamini Mungu. Muda wote huu alikuwa na mapenzi ya kweli na muziki. Ilikuwa ni ndoto yake kuwa rapper, sababu mimi sikuwa najua nini cha kufanya. Nilijaribu kila kitu, michezo yote. Baada ya kila mchezo ningekuja nyumbani na yeye angekuwa akicheza tu game na controller mkononi pale akiangalia na kuniangalia usoni, na angejua tu kuwa ni tumepoteza mchezo mwingine. Kwa hiyo michezo haikuwa mambo yake kabisa, kwa sababu aliona nikipoteza muda wote. Hii ndio maana nilijua angekuja kuwa rapper. Wakati anakuwa alijua kila wimbo kwenye album ya Hot Boys, kila shairi, neno kwa neno, na alikuwa akitukana kama dhoruba. Mama alimsikia akirap, akaichukua CD na akasema muziki huo ulikuwa kikubwa mno kwetu. Hadi pale tuliposhinda shindano la vipaji la Boys and Girls Club pamoja kwa kuimba Get Roll On wa Big Timers, basi ikawa poa kuanzia hapo. Kwa hiyo ni sahihi kusema tulikuwa na kitu kinaendelea kipindi hicho. Ilikuwa rahisi kwetu lilipokuja swala la mtindo na swag. Mara zote tulikuwa tukionekana kama ni watu fulani, sababu mama yetu alituvalisha kama rappers au kama watu wazima kama unavyoona kwenye picha. Nguo zetu zilikuwa kubwa, lakini tulikuwa na muonekano.
Kisha akaunda flow hii ya triplet. Kilichobaki kilikuwa ni historia. Hakuwa na wasiwasi na vyeo, sifa au nani aliyeng'ara zaidi. Hakuwa mtu wa hivyo. Hakujali kuhusu chochote, ili mradi tu tulirudisha nyumbani kwenye familia. Kipindi chote hiki nilikuwa najaribu kufikiria wewe ni nani haswa kwangu, sababu mpwa haikuwa hivyo. Tulichukia neno mpwa au kama walivyosema uncle and few, sababu tulikuwa tunajua tulikuwa karibu zaidi ya hapo, na ilinifanya nijione mkubwa sana pia. Lakini nilijua kuwa hukuwa kaka yangu, sababu wewe ni mtoto wa dada yangu. Kwa hiyo sikuweza kusema kaka. Hatimaye sasa nimepata. Wewe ni malaika wetu. Ukiniangalia na ukituangalia sote muda wote huu, ukihakikisha kila mmoja anahisi upendo wako na kumbato. Wakati uko hapa, ulisababisha ndoto zetu ziwe za kweli. Kila ulichoongelea kilitokea. Uliposema Mungu atafanya, alifanya. Najisikia fahari kuwa kwenye maisha yako. Najivunia kuwa mjomba wako. Najivunia tuliweza kuiona dunia na kufanya vitu ambavyo hatukuwahi kuvifikiria pamoja. Tulicheka zaidi ya tulivyolumbana, na tulipofanya hivyo siku zote mimi ndio nilikuwa nimekosea. Nadhani mama alifanya sheria hiyo pia. Najivunia kusema nimeona baraka zako. Nimeona ukinibariki. Ulimbariki mama, ulimbariki Shara, ulimbariki Treat, Heaven na Zik. Utaendelea kutuma baraka zako chini kutoka mbinguni, na nitaendelea kuliweka jina lako ili mradi tu ninaishi. Siku zote ni wajibu wangu kuangalia wapwa zangu. Nitafanya hivyo kabla ya kufanya kitu au maamuzi yoyote. Tutakuwa tukisema, Teke atafikiriaje? Itakuwa hivyo siku zote na hakuna kitakachobadilika. Mimi na wewe tulijua kuwa mara zote tutakuwa pamoja katika maisha kama ambavyo tutaonana tena. Na kupenda kwa moyo wangu wote. Siwezi kukuacha, nadhani Mungu hahitaji msaada wangu. Kwa hiyo unaweza kumuuliza Mungu kwa ajili yangu, nini nifanye ili niwe nawe tena? Sehemu ambayo hakuna maumivu, hakuna mashetani, hakuna wivu, hakuna husuda, hakuna uroho. Chochote tunachoweza kufanya Mungu kuwa katika hiyo sehemu ya paradiso, tutumie nyenzo sasa, kwa kuwa tunataka kuwa na Tek. Na kupenda mpwa. Well, huo ndio ujumbe wa Quavo kwenda kwa Take Off ambao umewaliza, umewasikitisha watu wengi sana. Sasa hiyo sehemu ya mwisho ambayo amesema kwamba amuulize Mungu wafanye nini ili wawe naye tena, waungane naye huko aliko. Na Mungu awatumie nyenzo zitakazowezesha kumfikia Tek na waendelee na maisha kama kawaida. Kwa hiyo imewasikitisha watu wengi sana. Ndio hivyo, mazishi yake yalikuwa Jumamosi hii. Watu wengi wametoa tributes, na kiukweli katika marapa ambao wamekufa hivi karibuni kwa kuuliwa na nini, huyu jamaa amewasikitisha watu wengi na amepokea tributes nyingi sana kutoka kwa watu mbalimbali. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mwema, ndio maana umeona mwitikio wa msiba wake umekuwa mkubwa sana ukilinganisha na wengine waliofariki hivi karibuni. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, amina.